Tukwinoma, tukwinoma, yeah. Oh, tuli mukati mwa tata, tukwinoma, tukwinoma. Atupimile mawoko gake, tukwinoma, tukwinoma, yeah. Oh, tuli mukati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Tuli mukati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma, yeah. Baba kalulu kwa asajigwage kyala. Oh, tuli mukati mwa Yesu.
Haya, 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 haya.
Hey! Tuli mukati mwa tata, tukwinoma, tukwinoma.
Oh. Wewe.
Tuli mukati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma, hey. Hey, hey.
Yes, yes. Light mbona hamna?
Oh, atupimile maboko gake, tukwinoma, tukwinoma. Apimile ipinole, tukwinoma. Tuli mukati, tuli mukati. Yesu ni fimbo, tembele. Yesu ni fimbo, tembele. Yesu ni fimbo. Yesu ni fimbo. Wapi vigelegele? Ongeza vigelegele tena kwa Yesu. Wapi kalulu kwa Yesu?
Haleluya. Mpe Yesu tena makofi. Vijana mmekasirika. Mwimbe kamwisho. Haya, twende dakika moja, mbili, tatu. Twende dakika moja vijana, maana mmenuna.
Nibebele.
Kama tai lelele.
Amen. Haya, upande huu tupungiane mkono kwa ajili ya Christmas. Hebu mwangalie jirani yako kama hajanuna. Ukiona amenuna muulize swali, umenuna kwa ajili ya nini? Kama ana furaha, hebu punga mikono tena huko. Upande wa huku, upande wa huku, upande wa huku. Punga mkono kwa Bwana Yesu. Kanisa zima, Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. Chapie tena makofi ya shangwe. Kweli Mungu wa ajabu, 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 kweli Mungu wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwangu mimi ni siku ya kuzaliwa kwa huduma yetu ya mtandaoni ya Saa ya Nuru ya Ukombozi. Ndio kwa mara ya kwanza tulianza kurekodi kwa simu. Na vijana wangu tulikuwa tunakumbushana, leo tunatakiwa tutoe sadaka, mjiandae. Sawa nyie? Tulianza kurekodi kwa simu. Tulikuwa tunachekwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini leo hii ni miongoni mwa chaneli ambazo zinatazama na watu wengi. Bwana asifiwe sana. Hivi hapa tunaendelea, tunao ndugu zetu wa Kenya nao wanaendelea na ibada kwa kutuigiza sisi hapa. Bwana asifiwe sana. Wanafurahi pamoja na sisi. Kupitia huduma hii tuna zaidi ya watu 30 Kenya ambao tunawahudumia. Na saizi tuna kiongozi kule anaitwa Winnie Joyce. Ndiye anayewasimamia wenzao kule. Bwana asifiwe. Mbona hamshangilii? Kwa wewe hata usipotazama hapa tuna watu 30 wanatutazama Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Hata wasipokuwepo kwenye ibada hii lazima watakuwa na muda wa kututazama baada ya ibada. Na tunafanya nao huduma za kila namna, za maombezi, za shida na za furaha pia. Sema amina katika jina la Yesu. Lakini tumekuwa na wanaotufuatilia wachache Omani. Amen. Na wataja wale nchi zile ambazo wamekuwa wanatujibu na wanatutia moyo kwa ajili ya huduma hii.
Lakini tuna watu wachache kama 4 5 Ujerumani wanaotufuatilia. Bwana asifiwe. Kupitia mkutano wa Dodoma tumekuwa na wa Malawi. Ule mkutano wa vijana kati wa KMT umezalisha watu ambao wanashiriki pamoja na sisi kwa njia ya mtandao Malawi. Wanatufuatilia na wanatutia moyo. Haleluya watu wa Mungu. Jamani, haleluya watu wa Mungu. Kwa madhabahu hii imefanya kitu ambacho wewe huwezi kukiona. Lakini leo wako watu wengi wanaotusikiliza, na ndio maana hatutaki kuwa na ibada zile za zamani. Tunakuwa na ibada zinazoenda na watu wa makanisa yote ambao wanaweza akafurahia na wakashiriki pamoja na sisi. Mtusamee ninyi mnaonuna tunaoharibu utaratibu wenu. Haleluya. Jamani, nyakati zipo. Usifanye kanisa la Mungu kuwa na nyakati fulani. Kuna mabadiliko. Bwana asifiwe. Hata Yesu alipokuja aliwaambia watu walikuwa wanaabudu milimani, watu walikuwa wanaabudu mito, watu walikuwa wanaabudu ng'ombe. Akasema kuanzia sasa watu wataabudu katika roho na kweli. Manake madhabahu itakuwa nyumbani mwa mtu. Sema ameni katika jina la Yesu. Jamani, sema amina katika jina la Yesu. Kwa Tanzania ndio usiseme. Bwana asifiwe. Yeah, Bwana asifiwe. Kwa sasa tunatazama na watu wengi, tunamshukuru Mungu. Lakini pia tunamshukuru Mungu anaendelea kutuboreshea vyombo. Tulianza na kamera ndogo, leo tunamiliki kamera kubwa hiyo hapo. Bwana asifiwe. Kwa mimi namshukuru Mungu kwamba tulianza na wanangu hawa katika hali ya uharibifu, katika hali ya kulia, lakini Bwana anajifunua siku hadi siku. Kwa hiyo sasa hivi tuna uwezo wa kufanya huduma nyingi, sio za ibada tu. Amen. Tuna mitambo ya kusafishia picha, tuna mashine mbili za kusafishia picha, hatuwezi kuzidiwa. Kwa hiyo tukitaka picha leo za Krismasi, hata tukitaka kuondoke nayo hapa, waambie ninapoondoka hapa mnipe picha yangu, atakupa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tume advance, hatuko vile kama tulivyo. Tuna uwezo wa kuungana na vyombo mbalimbali. Siku hizi kupitia huduma yetu ziko redio nyingi zinazokuja kujiunganisha kupitia kwetu, hasa zile zinazotumia hazitumii picha. Tukiwa kwenye mikutano wanajaribu kutualika ili angalau tuwepo pale, waungane kupitia sisi, watu wao wanatuona. Kwa tunamshukuru Mungu, tuna redio kama mbili zinazotufuatilia ambazo zinafanya kazi pamoja na sisi tunapokuwa kwenye makongamano mbalimbali. Tayari hiyo ni hatua. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini sasa hizi tuna uwezo wa kualikwa kwenye matukio makubwa mbalimbali ya kitaifa. Kama juzi tulikuwa na tukio la vijana wa UKWATA, no, wa vyuo vikuu pale Teku, waliungana Musti na nani, lakini tunamshukuru Mungu walitumia vyombo vya kwetu kurusha lile tangazo mpaka likawa live na likafanikiwa. Watumishi walitoka Dar es Salaam, alikuja mtu mkubwa pale. Kwa tunamshukuru Mungu. Kwa sisi kwenye saa ya nuru ya ukombozi, leo ni siku ya kuzaliwa. Haleluya. Kwa tutaomba wale wapendwa pamoja na sisi, tutakuwa na sadaka ya kumshukuru Mungu. Sikuwaambia mjiandae. Bwana asifiwe. Hata hawa hatujajadili nao. Hatujajadili nao. Lakini kwa sababu tulianzia matukio kama leo tukapatapata shida siku ya kaubatizo ka tarehe 26 tukacheza cheza, tukaja tarehe 26 watu wakaanza kuona. Lakini leo tuna uwezo wa kufanya vitu vikubwa kwa uhuru, tuna uwezo wa kuendesha sherehe, tuna uwezo wa kuendesha harusi. Humu ndani haturushi tu, tuna drone, tunaweza kurusha picha za juu za angani, tunazo, tumenyamaza tu, tumetulia makusudi. Sio kwamba hatunavyo, vyote tunavyo. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tunavyo. Kwa tuna hata tukiwa na harusi waambie tu watafanya kazi. Tunazo TV. Hata tukiwa ukumbini usifikiri tutakaa hivi hivi. Hata hapa mkitaka tuwe tunafunga, mnaangalia jirani. Mwe mnatuambia huko hatuoni.
Tuwekee hapa jirani, wazee macho yamezeka, tutafunga TV humo. Tunazo. Kwa tunamshukuru Mungu tu ametunyanyua, anatusogeza. Ni huduma kwa ajili ya mataifa. Kwamba tunapofanya huduma mahali popote, tukiwa hapa, tukiwa wapi, naamini Wakristo wengi saizi wamekuwa na furaha. Nilikuwa naongea na mmoja jana, alikuwa amesafiri. Anasema namshukuru Mungu sana mchungaji kwa ajili ya kuanzisha hiyo huduma. Sijajuta safarini, nimesikiliza ibada zote za asubuhi na nimesikiliza ibada za Jumapili. Hakuwepo wiki hizi mbili. Amesikiliza ibada zote kwa uhuru, anakuwa nyumbani kabisa. Anaelewa nini kimefanyika nyumbani. Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tukukaribisha wewe unayeweza kujisikia kutusapoti kila wakati tunapong'ang'ana. Tunatamani tuwe na vyombo vikubwa vya kutosha vya kumudu mikutano mikubwa, tunatamani. Lakini tunavyo hatua Mungu ametusogeza, hatuko vile tulivyokuwa. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu. Nitakuwa na bahasha ya kumshukuru Mungu ambayo nitaomba yule atakayesikia kuungana na sisi. Tumshukuru Mungu kwenye madhabahu hii, maana ndio chimbuko la hii huduma. Sema amina katika jina la Yesu. Jamani, sema amina. Lakini niwaombe wale mlio na simu, endeleeni kufuatilia vipindi vinavyoendesha kwenye YouTube na vinavyoendeshwa kwenye kupitia njia ya WhatsApp. Saizi tumeanza TikTok kidogo, tunategemea sio muda, inawezekana mwakani tukaanza Instagram. Tunaangalia kwanza upana wa nafasi Mungu atakavyoturuhusu. Sio kwamba hatuwezi, tunaangalia mazingira kwanza, tuyaweke sawa. Kila kitu kina hatua zake. Sema amina katika jina la Yesu. Kwa mlio na simu kubwa zisiwe kwa ajili ya kuangalia mapicha ya ngono na michezo. Jaribuni kufuatilia neno la Mungu ukiwa mahali popote. Wewe tu kitaka andika Saa ya Nuru ya Ukombozi, utatukuta kwenye WhatsApp. Ukija kwenye YouTube andika Nuru Mwamahonje, utatukuta vizuri. Ukienda TikTok utatukuta kwenye Saa ya Nuru ya Ukombozi. Utatukuta tupo kule, tunajaribu kupeleka hivi na hivi, lakini na wewe jaribu kuisapoti huduma ili watu wengine wapate neno la Mungu kupitia huduma hii. Ameni. Jamani, ameni. Na tunachomshukuru Mungu sasa, sio mimi ninayefundisha tu. Tuna masomo ya walimu mbalimbali na semina za walimu mbalimbali. Kwa mfano saizi Hansi yuko Tukuyu, yuko Kyela, wiki nzima anamaliza leo, lakini tumeshiriki naye. Ukija penye huduma yetu unakuta kila siku yuko live, unamkuta unasikiliza somo na wengine na wengine na wengine. Amen. Jamani, amen. Na tuna mialiko mingi ya Christmas na kwenda mwaka mpya, tutajaribu kujigawa. Kwa hiyo tutakuwa na masomo mengi ya semina nyingi unazozisikia. Nyingi zitapatikana kwenye, hata kama hatutapatikana live kwa wakati ule, lakini baada ya masaa kadhaa masomo yote yatakuwepo. Iwambi kuna semina wametualika na mahali pengine wametualika. Kwa hiyo tutakuwa hewani, lakini hata kwetu hapa tutaendelea kuwa hewani kwa sababu ndo makao yake. Mwambie jirani yako una furaha kwa hilo. Mwambie una furaha kwa hilo. Basi tuangalie neno la Mungu kwa ufupi katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 14. Sitasoma kwa sababu haya maneno tuliyasoma kwa njia ya liturujia, lakini leo ndo wametupa kama neno la mahubiri. Yapo pale kwenye liturujia yetu tumeyasoma. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Si mnakumbuka kwa tumeyasoma eh? Kwa mimi nitaenda moja kwa moja. Niliahidi kuwa sitakuwa na muda mrefu wa mahubiri hapa. Nikaona niseme hayo machache ili mjue tunasonga mbele, tunasonga mbele na tutasonga mbele kwa jina la Yesu. Na kuomba uwe makini katika maombi tunayoendelea nayo kesho, kesho kutwa. Hatujaacha maombi ya toba mpaka Jumapili. Sema amina. Ng'ang'ana kuondoa kiti cha utawala cha familia yako. Ng'ang'ana kuondoa kiti cha utawala wa adui kilichoko ndani yako. Kiti ndo kilichofunga kila kitu unachoona hakifanikiwi kwako. Ni kiti. Jumapili niliongea vizuri, lakini leo sitaki niongee kwa kiwango hicho.
Niseme maneno machache haya yanayosema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Katika somo hili niliangalia mambo kama manne matano hivi. Jambo la kwanza, Yesu kama mwanzo. Mwambie jirani yako, Yesu ni mwanzo. Sema tena, Yesu ni mwanzo. Sema tena, Yesu ni mwanzo. Sema tena, Yesu ni mwanzo. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Uliyepata unaweza ukasoma kwa haraka kama mimi sijapata. Okay, nimeshapata. Neno la Mungu linasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Katika Injili ya Yohana inasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Sikiliza mstari wa pili, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Angalia mstari wa tatu. Anasema Mungu akasema. Hilo ni neno. Sema ni neno. Naongea na watu, sema neno. Mungu akasema iwe nuru. Sema iwe nuru. Sema iwe nuru. Okay, unaona Yesu amesimama kama neno. Katika kitabu cha Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno ilikuwa ni kitendea kazi cha ukamilisho wa mamlaka ya Mungu inayofanya mabadiliko na uumbaji. Na ndio maana pale Yohana unaposoma anasema huyu neno ni wa milele. Kwa nini ni wa milele? Inaonyesha wazi kwamba neno alikuwako tangu mwanzo. Anaposema iwe nuru, angalia Biblia inasema ikawa nuru. Ukisoma katika Yohana mstari wa 4 anasema, mstari wa 3 anasema vyote vilifanyika kwa huyo neno. Sema vyote vilifanyika kwa huyo neno. Angalia maneno mazuri haya, anasema pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Manake kama neno hayupo, hakuna kilichokuwa na uwezo wa kufanyika katika mwanzo, katika ile inayoitwa hapo mwanzo. Umenielewa? Ule mstari wa 4 unafafanua vizuri, anasema ndani ya hiyo neno ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ndio iliyokuwa nuru ya watu. Iwe nuru, ikawa nuru. Ukija kwenye Injili ya Yohana anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo jambo la kwanza, tambua neno alikuwa ni Yesu. Jambo la pili, Yesu kama Mungu na ndani yake kila kitu kilifanywa. Kwa kilichokuwa kinafanywa pale mwanzo alikuwa ni Yesu. Ukisoma ule mstari mlango mzima wa kwanza, unapoteremka kule chini, unaona kuna mazingira Yesu akiwa anatembea kwenye uumbaji, anajadili na mtu. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hajasema na tumfanye mtu, na nimfanye mtu, na tumfanye mtu. Iwe nuru, kuna kitu anakiamrisha. Umeelewa? Iwe nuru. Yule nuru anaruhusu nuru. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Anasema ile nuru ilikuwa nuru ya watu. Ili mtu afanyike, lazima Kristo awepo ndani mwake.
Jambo la tatu, Yesu ni uzima na nuru ya watu. Jambo la nne, ushuhuda wa Yohana Mbatizaji. Ukisoma pale nyuma, ukiteremka pale anaposema alitokea mtu. Bwana asifiwe. Alitokea mtu anaitwa Yohana kwa ajili ya kushuhudia ile nuru inayokuja. Angalia Yohana anachozungumza, maneno mazuri. Anasema mimi simi ile nuru, yeye ajaye nyuma yangu ndiye aliyebeba hiyo nuru. Unajua kuna kitu gani hapa? Yohana anataka kutuambia uwe mchungaji, uwe mhubiri, uwe mtu uliye na nafasi, hata kama ukitamka tu, hata ukitembea tu, mapepo yanaondoka. Tambuka yuko mwenye nuru. Ile nguvu sio ya kwako. Bahati mbaya watu siku hizi hawakubali. Jumapili niliongea vizuri sana. Leo hii watu hawawezi kumtazama Kristo, wanatazama mchungaji wao. Bwana asifiwe. Kuna watu siku hizi wanatembea na picha. Niliongea Jumapili, wamebandika picha chumbani, akitaka kuomba Mungu wa nabii fulani. Yaani yeye hana Mungu, ila Mungu alile picha. Alafu anasahau Biblia inasema usifanye kitu chochote kile, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano. Amen. Jamani, amen. Jamani, amen. Kitu gani tunajifunza kwa Yohana hapa? Kwamba kila uliye na nafasi ya huduma kwenye maisha yako ndani ya kanisa, jifunze kuwa mnyenyekevu. Jifunze kumpa Kristo nafasi. Watu walimshabikia Yohana, watu walimkusanyikia Yohana, akawaambia mimi sio ile kweli. Mimi nimekuja kutengeneza mapito tu. Jiandaeni kwa ajili ya toba. Huyu anayekuja anatembea penye toba, hatembei na mtu asiye na toba. Sema amen katika jina la Yesu. Na ndio maana unakuta ili tuweze kumpokea tumeanza mwezi huu mzima kwa toba, ijapo wengine walizarau na hawakuona umuhimu. Uzuri wake maisha ni ya kila mtu. Sema maisha ni ya kila mtu. Kila mtu anapambana kivyake. Na bahati nzuri Mungu atamlipa kila mtu kwa kadri alichokichagua. Umechagua nini kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ni utukufu. Jambo la mwisho ni utukufu. Ukisoma mstari wa 14 na ambao ndo neno la leo, linasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi kupitia yeye tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Amejaa neema na kweli. Kweli ni nini? Neema ni nini? Ana nafasi ya kuwasaidia watu bure, sio kwa jitihada zao. Ndio neema. Ndio maana nasema amejaa neema na kweli. Umekaa hapa si kwa sababu umefanya chema, ni neema yake tu. Uko hivi vilivyo unacheza cheza hapa leo kama ndama, si kwa sababu umejifanya. Angeamua leo ungeamkia hospitalini. Kawaulize waliolala kule, walijipanga kuja Christmas. Na bahati mbaya wengine wamenunua na nguo mpya, halafu wako msibani. Maskini mwenzangu, hata nguo umeshindwa kununua. Bajeti yenyewe ya wali ni ugomvi na mume wako. Lakini Mungu amekuruhusu kwa kanisani. So mshukuru Mungu Bwana. Unajua kuna watu tunasema cheza, hachezi, bajeti imegoma nyumbani. Akimwona mume wake amepita mbele, moyo unalipuka, liangalia. Yaani ameninyima hela alafu anacheza kwa mchungaji. Akifika nyuma unajipendekeza pendekeza, anajipendekeza. Sio wa kwanza kumtukana mwanaume, hata Daudi alitukanwa. Bwana asifiwe. Kasome Biblia. Mke wa Daudi alipomwangalia Daudi anavyocheza mbele za Bwana, akakumbuka alivyomnyima bajeti nyumbani. Akasema naona unajifanya ndo mtumishi wa Mungu. Lijitu lizima na ufalme na betuka betuka na majoho. Bwana asifiwe. Wamama mna majibu. Mwangalie mwenzio. Mwambie bajeti imeenda vizuri wewe.
Kuna wengine wanashangilia hapa ni budget imeenda vizuri. Kwa nini usishangilie kama Mungu amekusaidia? Wali upo, watoto watakula vizuri. Bwana asifiwe. Mwingine atamwambia shangilia, akikumbuka ada anarudi kukaa kwenye kiti. Kumbe ni wiki ijayo. Bwana asifiwe. Sikiliza. Yesu akizaliwa ndani yako, yeye ni nuru. Ana uwezo wa kumulika hata ada zilikojificha. Ana uwezo wa kumulika hata biashara zilikojificha. Ana uwezo wa kumulika hata wale wanaokuibiaga hela ulipoweka. Maana kuna watu kila akiweka hela zinapungua, kila akiweka hela zinapungua. Ruhusu nuru ikae hapo. Nuru ikikaa inafukuza giza. Sema amen katika jina la Yesu. Biblia inasema palipo na nuru giza linaondoka. Umeruhusu giza mwenyewe, ndio maana tuhela twako tunapotea. Umetoka kwenye kachamu nafika na 100,000 nyumbani, wamesharamba ziko 90. Unasema mimi na mkosi. Ruhusu nuru. Mwambie jirani yako ruhusu nuru iondoe giza. Mbona hamumwambii jirani wa nini wivu? Mmekaa magogo matupu. Mwambie jirani yako ruhusu nuru iondoe giza. Unajua watu tunaposema giza hawaelewi yale maumivu, yale mateso, yale mafadhaiko. Huelewi kesho ule nini, ni giza. Huelewi watoto watakwenda na ada ipi shuleni, ni giza. Wengine mnasema watoto hawana akili. Shule gani anayosoma? Mwalimu mwenyewe anakuja darasani kashakunywa. Alafu akishakunywa ndio anaanza kuzungumza Kiingereza kwa watoto. Alafu watoto wanasema tuna mwalimu msomi. Ndio maana unakuta vijana wengi wanajua kuzungumza Kiingereza lakini akili darasani hamna. Kwa sababu mwalimu alikuwa amekuja amepiga tungi ndio anazungumza Kiingereza. Kwa wao wakaona kuzungumza Kiingereza ni ufahari. Bwana asifiwe. Giza ni nini? Watu wamesoma hamna kazi. Wanazunguka na vyeti. Hilo ni giza. Haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Watoto wetu wamefika vyuo vikuu wanalala na njaa. Ziko wapi akili walizokuwa wanasomea? Baba alikutazama kama mkombozi, giza. Giza limekaa kwenye familia. Tuna watoto wengi wamesoma wanalala mpaka saa 2, anasema hamna maisha. Baba anaenda kulima musti na mama wanapalilia mahindi, msoma amebaki nyumbani anaangalia vidole anasema hela hamna. Yaani baba yako na mama yako mpaka amezeeka anaenda shambani, alafu unalibaki unaosha vyombo. Hivi wewe na mama nani atakuwa baki kuosha vyombo? Hivi amesoma huyo au kasomewa? Unajua kuna watu unaweza ukafikiri ni msomi kumbe kasomewa. Mnawafahamu wanaosomewa? Vijana wenzangu, hebu tukae. Umefika umri mpaka chuo kikuu. Mama yako ni wakwenda kulima, umekaa nyumbani. Anambia mimi kazi ya mateso siyafahamu. Leta sasa zisio na mateso. Anang'aa macho barabarani. Na ndio maana tuna tutoto twingi tuzinzi, tuzinifu. Hatuna maisha. Ukiruhusu giza utazini tu. Unafikiri njaa ina adabu? Usipoenda shambani unafikiri hutavaa, utatembea uchi. Yaani baba shamba hilo la mekodi msi akugawie chakula. Atafute ada ya wadogo zako. Atafute hela ya kuunga chumvi. Mzee wa kanisa anatafuta mchango hapo. Akukumbuke na wewe uliyefika chuo kikuu. Umeratoa macho ndani. Giza hilo. Toa giza. Yamekaa tu ndani ya chuo kikuu. Yamemaliza. Mimi nimemaliza. Utakula Kiingereza? Msinune Christmas ni dozi tu tunapita. Punga mkono. Punga mkono hata kama mmenuna, punga mkono. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Huu ni wakati wa toba, lazima tuondoe kiti kilichofunga akili za watoto wetu. Wameenda darasani hawajui kama wameenda darasani. Mimi nawaambia ukweli. Juzi nimeongea, naambia unakuta mtoto amesoma, amesomea umeme kabisa.
Lakini taa ikizima hapa kanisani, ukimwambia mwanangu nibadilishie pale, anaanza kwenda kutafuta kompyuta na notes. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Elimu ya siku hizi watoto wengi haiwasaidii. Wengi ni mazezeta tu. Wamebeba makaratasi. Leta maisha, mwambie mwenzio leta maisha. Elimu lazima itukomboe. Elimu lazima ituletee mwanga. Kwani tunakaa giza? Yaani anatakiwa kirudi nyumbani utafakari mradi wa baba. Kwa nini anatumia nguvu kubwa? Leta maarifa, tumia nguvu ndogo, mapato makubwa. Ndio elimu. Umekaa na madaftari tu. Mimi nawaambia shule tulizosoma wenzenu hazikuwa hivyo kabisa. Mimi nilipoanza form 1 to form 4 wakanitegemea nyumbani kwamba ameenda kusoma. Nikirudi kanisani wanaambia amplify imekufa. Si nimekuja msomi. Bwana asifiwe. Amplify imekufa. Unaanza kufanya maarifa. Utatafuta tu redio kweli tuna msomi. Naenda saa hizi watoto hawawezi kuelewa chochote. Bwana asifiwe sana. Anasoma shuleni electrolysis, hamna kitu alichokidaka. Ni kupakua, peleka huku, havijui ndio vinini. Ndio. Mimi siku moja niliwaambia wengine, nitaka kuunguza shule kwa sababu ya utundu. Nimesoma darasani, nikaenda kutengeneza hita ya kuchemsha maji. Nikatengeneza likubwa halina vipimo. Bwana asifiwe. Tengeneza lita langu. Nikagundua ule ni wizi. Baridi enzi hizo Njombe inapiga, unavaa masoksi yanafika huko. Hauwezi kuoga maji ya baridi. Nimetoroka darasani, tengeneza ita, nikachemsha maji. Weka ita langu pale, nikaweka dishi langu la maji, nikagundua litachelewa, nikapiga mahesabu ili nguvu ya current iongezeke nini? Niongeze kachumvi. Kumbe lenyewe tu lina nguvu. Kudondosha tu kachumvi mle, lililipua moto. Watu wakadondoka huko nje. Bahati nzuri Mungu alinipa maarifa, nilikuwa najua umeme ili udhibiti fanye nini. Nilikimbia haraka kwenye main switch kocho. Ilipopiga ya tatu, ya pili watu wamezimia huko, nikakata. Funga milango ya bweni, moshi umetanda pale, nikaanza kusafisha. Wanatafuta king'ora kilichopiga darasani, watu wamedondoka, walimu, watu uzuri wake kwenye ajali hamna msomi, wote ni kwenda chini. Kuja kupata maarifa, mimi nimefanya usafi, nimeondoka na pale, nimefungua na bweni, alafu hawajui ni wapi. Nikajua hili ita kiboko hili. Bwana asifiwe. Walipolijua wenzangu lilikuwa na soko. Ukitumbukiza tu maji yameshachemka. Shule nahangaika na umeme usiku saa 8 ndo tunaamka. Na naoge ya baridi. Tunasoma darasani tumefundishwa. Wa siku hizi unaweza ukatengeneza hata ita hajui. Hata fuse ikikata hawajui kurudisha. Mpaka chuo kikuu hajui kurudisha fuse ikikata. Tunao humu ananiangalia. Bwana asifiwe. Wazee mliosomesha mtaniunga hapa. Zamani mtoto akienda sekondari, ulikuwa unaweza kuhangaika nani atashughulika na tandani. Fundi hapo kwa heri, ukishaenda sekondari tu, hata kama usomi mambo ya umeme, kwa sababu baba hajui kwamba kuna sayansi, kuna fuvu, hajui. Anachojua tu mwanangu amekuwa msomi, taa ndani nimefanya nini? Nimepona. Njoo wasomi wa saizi wanazunguka na makaratasi barabarani. Jifunze kutafuta maisha. Usijifunze kutafuta makaratasi. Sisi wazazi wenu hatusubiri makaratasi, tunasubiri hela. Mwambie mwenzio hela. Mwambie hela. Na hela tunapenda. Bwana asifiwe. Hata hivi mimi nimepata pata hapo, wengine wananionea wivu hapo kwamba zote zimekuwa za kwake. Unafikiri za nani? Zangu hizi. Eti mlileta humu, si zilikuja penye mkono huu. Leo jasho hili naenda vizuri. Jamani, Bwana asifiwe. Niombe wachache. Mzee Ndimbwa, wekeni mkono kwa mzee wetu anaumwa pale. Tumeshamaliza.
Leo nimesema sitahubiri, anatosha haya, na nimesema tutaombea, lakini tuna mgonjwa amekuja, lazima tumuombee. Amen. Naomba baba usimame tuombe kwa ajili yako uliyetoka Ileje. Basi asogee madhabahuni tu ili tuombe pamoja. Hapo kwenye vita naweza kupata shida. Njoo naye Ndimbwa. Jamani, tupungiane mikono. Krismasi, Krismasi. Mwambie jirani yako iwe nuru kwako. Mwambie iwe nuru kwako. Iwe nuru kwa watoto wako. Iwe nuru kwenye elimu yako. Iwe nuru kwenye kazi yako. Katika jina la Yesu. Kaa mbele. Ndimbwa, simamia mbele. Naomba nyosha mkono. Weka mkono wako kichwani hapo Ndimbwa. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako aliyekanyaga kwenye madhabahu hii. Tunaamini ndani ya madhabahu yako hii uko uzima, iko afya, iko nuru na mwanga. Tunaomba ruhusu nuru yako kwenye mfumo wake mzima wa mwili. Kila eneo lililo na shida, tunaachilia damu ya Yesu. Nguvu za giza na roho za miungu zinazoinua magonjwa ndani ya watu, kwa jina la Yesu aliye hai tunaziamuru kuondoka. Katika jina la Yesu aliye hai tunaziamuru kuondoka. Katika jina la Yesu aliye hai tunaachilia damu ya Yesu toka kwenye utosi wake mpaka kwenye nyayo zake, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Enyi maroho ya mateso, tunawaamuru sasa, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, kwa damu ya Yesu, toka achia, kwa damu ya Yesu, toka achia, toka achia, toka achia, nguvu za giza, toka achia, roho za kichawi na uganga, tunawaamuru kwa moto, toka achia, toka achia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mahali penye maumivu tunaondoa hayo maumivu, tunaondoa hayo maumivu. Ugonjwa ulioweka kituo ndani ya mwili wake tunawaamuru sasa kwa jina la Yesu, toka! Kwa jina la Yesu, toka! Kwa jina la Yesu, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, kwa moto wa damu Yesu. Iwe nuru kwake katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wangapi wanaamini Bwana atamponya? Asante sana. Basi anaweza kukaa.